Ya kama kawaida, kama kawa, kama dawa, ni kipindi chako pendwa kabisa cha Saba Zenye Nguvu, Saba Zenye Ujazo, Saba Konki, Saba Heavy, Saba Nzito, hapa hapa kwenye chaneli yako ya Muyo TV. Ya, kama nilivyosema ya kwamba leo ninazungumzia mambo saba ya msingi kuyajua au unayopaswa kuyafahamu kabla na baada ya kumaliza chuo. Kumbuka, we talk about life and today we focus on life before and after campus. Jambo la kwanza, ninafahamu kwamba una ndoto kubwa, ndio maana umefika hadi hapo ulipo chuoni. Lakini ninataka nikupe tahadhari kwamba jambo mojawapo unalopaswa kulifahamu ni kwamba ndoto zako zitatimia kwa hatua. Kwa hiyo jambo la kwanza nalotaka ulifahamu ni kwamba unapaswa kupunguza matarajio. Reduce your expectations. Nikisema reduce your expectations, I don't mean that you don't have to have big dreams. No. Kuwa na ndoto kubwa na nina uhakika ndoto zako kubwa zitatimia. Lakini kumbuka jambo moja, ndoto siku zote zina process za kuzifikia. Lakini sasa unapokuwa chuoni au unapomaliza chuo, ukishaelewa kwamba ndoto kubwa huwa na process, huwa na hatua, maana yake utapunguza matarajio. Let's say unaweza ukawa na mtazamo kwamba soon baada ya kumaliza chuo nitaajiriwa, nitakuwa manager. Hayo ni matarajio makubwa mno. Unapaswa kushuka kwenye reality na kuanza kwenda kwenye standard moja baada ya nyingine, ili isije ikakupa pressure, isije ikakupa stress. Kumbuka pia ndoto kubwa huwa zinahitaji resources. Ili uweze kufikia ndoto ya kuwa milionea, lazima uwe umekusanya resources of time, resources za investment yako ambayo unakwenda kuifanya kwenye eneo lako ambalo unataka kuexcel. Kwa hiyo by any means it will need you to have time, it will need you to have enough capital. Lakini hayo yote hayawezi kutimia bila wewe kukubali kuanza na hatua ndogo. Kwa hiyo reduce your expectations, usije ukawaza tu kwamba nikitoka chuo ninaajiriwa, nikitoka chuo nitakuwa na kazi nzuri, nikitoka chuo nitajenga, nikitoka chuo nitanunua gari, nikitoka chuo nitakuwa na taasisi kubwa, nikitoka chuo nitafanya moja mbili tatu. No. Weka mipango, lakini matarajio yako yasiwe makubwa kushinda uhalisia au kushinda the situation ambayo utakutana nayo. Kwa hiyo ukisha reduce expectations zako, utajikuta una mfumo mzuri wa maisha wa kwenda kutoka hatua moja kwenda nyingine. Jambo la pili unalopaswa kulijua, jifunze kuwa realistic au kuishi maisha ya uhalisia. Hebu tafakari maisha yako ya halisi tangu umezaliwa, unazungumzia background ya familia yako, shule ulizosoma na baadaye umefika university. Uhalisia wa maisha yako ni wewe unaofahamu. Baada ya kufika chuo kikuu au baada ya kufika hapo ulipo, umemaliza chuo, unakuta kuna namna unatamani yale maisha makubwa, maisha mazuri, maisha ya kifahari, maisha yenye kila kitu, lakini uwezo wako hausapoti kile unachokitamani au kile ambacho una desire. Bubu lako ni 7,500. Huwezi ukasustain na masomo kwa kutamani kuishi kwa 20,000 kwa siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakulazimu uanze kuishi tofauti na uhalisia wako, na hapo itakulazimu kuingia hata kwenye biashara za haramu, biashara za hovyo. Unaweza ukajikuta unaingia kwenye umalaya, unaweza ukajikuta unaingia kwenye kuuza madawa. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kuishi kwenye uhalisia. But if you decide to live realistic life, utajikuta haupambani na vitu visivyo na msingi. Kwa hiyo nikushauri kwamba moja wapo jambo unalopaswa kulifahamu kabla hujamaliza chuo na baada ya kumaliza chuo ni kuishi maisha yako halisi. Usifuate mkumbo, kila mtu ana maisha yake, si ndio? Wewe una maisha yako, una ndoto zako, ishi kulingana na vile ambavyo unaweza kuishi. Umeelewa bwana? Kila hatua ina struggle zake. Ukiwa katika hatua ya hiyo ya chuo, struggle, live according to the stage you are in, live according to the life, enjoy your life. Kwa lugha rahisi, enjoy the stage you are. Kwa hiyo Na hapo inakupasa pia kujua watu wa kuambatana nao ambao unajua life lenu linaweza kuwa sawa au mna ndoto zinazofanana, ili wale wengine ambao pengine wana maisha yaliyo bora kuliko ya kwako au pengine wana tabia ambazo ni tofauti kabisa na za kwako wasiweze kukuvuta wewe ukaingia kwenye kufanya mambo ambayo haukuwahi kuwaza au haukukusudia. Bwana, si unajua umeenda chuo, una ndoto zako, una maisha yako, una plani zako. Jambo la tatu, yes, this is very very important, ambalo huwa nawakumbusha watu wengi. Tambua nafasi za ajira duniani kote ni chache. Unemployment problem is a global problem. Na watu ambao wapo mtaani, ambao wamemaliza kozi kama zako, ambao wanatafuta kazi kama wewe, ambao nao waliwaza kuwa sehemu nzuri kama wewe, na pengine ni bora kuliko wewe, ni wengi kuliko unavyofikiria. Kila mwaka vyuo vinatoa graduates. Hawa graduates sio wote wanaopata kazi. Ndio maana leo unashangaa ikitangazwa nafasi ya kazi, nafasi mbili, lakini wanaomba nafasi hizo wanafika hadi 10,000. Kwa nini? Kwa sababu tatizo la ajira ni kubwa. Ukiweza plani namna ya kujiajiri. Lakini ninachotaka ni jambo hili, ni kujulisha the situation ilivyo, ili uanze kuwa na mentality tofauti kidogo, uanze kuji-equip kimawazo. Unajua fikra zikichange, fikra zikifunguliwa, ukianza kujitambua, ukaelewa situation iliyopo outside college, outside the university, utagundua kwamba you have something extra to do. Utajikuta unaanza kutrain brain yako iwe creative. Utajikuta unaanza kutrain mawazo yako na kujiandaa kisaikolojia, ili hata baada ya kumaliza chuo, ukipita mwaka mmoja, miwili, mitatu, bado hujapata kazi, isikusumbue sana. Maana yake kabla hujamaliza chuo utakuwa umeshaanza kuwaza mipango na mikakati ya namna unavyoweza kujiajiri au namna unavyoweza kufanya maisha yako yaende kwa namna nyingine yoyote ambayo ni njema. Jambo lingine nataka ulijue, jambo la nne, tafuta kazi na apply bila kuchoka. Hii sasa inawahusu ambao tayari wamekwisha kugraduate, na hata wewe ambao bado hujagraduate unapaswa kujua kwamba baada ya kuingia kwenye industry, baada ya kutoka chuoni, usije ukakata tamaa katika wakati za kutafuta kazi. Utafute kazi bila kuchoka. Ukisikia kuna chance, apply. Ukisikia kuna nafasi sehemu, usiachie. Hakikisha unatuma CV, hata kama qualification za experience huna, wanasema unahitaji mtu mwenye experience miaka 3, miaka 4, wewe tuma CV yako, wataipokea na huwezi jua inaweza ikakuangukia, au siku nyingine wanahitaji mtu kama wewe, wakitazama kwenye database yao wataikuta. Tunazo shuhuda za watu ambao waliapply zaidi ya mara 500, anatuma email kila siku, ana apply huku anatafuta. Siku hizi kuna mitandao mingi ambayo inaonyesha nafasi za kazi. Ingia kwenye mitandao, fuatilia kwenye magazeti, fuatilia kwa marafiki, uwe hakikisha una mawasiliano na watu wengine, ili tu ukisikia kuna chance ya kazi uapply. Jambo la tano ambalo la msingi, usikatae malipo madogo. Usikatae malipo madogo. Kuna watu wengine wanapata nafasi kwa sababu mshahara anaoambiwa ni 300,000, 250,000, 400,000, anaona hawezi kukidhi mahitaji yake. Anasahau kwamba kuanzia hapo ndipo anaweza kupanda juu. Tena ngoja nikupe kitu kimoja konki. Watu wengi waliopo kwenye kazi ndio wenye nafasi kubwa na nafasi nzuri zaidi ya kupata kazi nyingine kuliko wewe ambao hujaingia kwenye kazi. Kwa hiyo kila hatua ya mafanikio ina hatua ndogo ya kuanzia. Unaweza ukawa leo umepata kazi yenye mshahara mdogo, Unaweza kuwa umepata kazi yenye mshahara ambao haukidhi mahitaji yako, lakini kwa kule kuvumilia, kwa kule kuishi pale, chance inatokea kutokana na performance yako na unaongeza experience. Inavyotokea nafasi nyingine inakuwa rahisi kwako kuapply kwa sababu tayari umeingia kwenye ule mfumo. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia kwamba hiyo pesa unayopata inaweza ikakusaidia ukala, ukasafiri kutoka nyumbani kwenda ofisini, ikaboost na kodi kidogo, maisha yanaenda. Kama unaweza kukaa kwa ndugu, kaa kwa ndugu, fanya kazi. Kutoka hapo ndio mlango mwingine utafunguka. Jifunze saving. Hapo hapo niongezee kwenye hayo malipo madogo. Jifunze saving, kutunza pesa. Unaweza ukawa na kipato kidogo, usipojua kutunza pesa au kuweka bajeti vizuri, hata ile pesa ndogo haiwezi kufanya lolote. Lakini ukijifunza kusave, utajikuta una nafasi nzuri ya kile kile kidogo kufanya kitu kizuri. Katika matumizi yako hakikisha una vipaumbele. Usiishi kama mtu mwenye mshahara wa milioni 2 wakati wewe una 300,000. Have priorities. Weka vipaumbele vyako, zingatia vipaumbele vyako ili maisha yako yasiende zaidi ya uwezo wako. Namba 6, tengeneza connection. Both kwa wale ambao wako chuoni na wale ambao wamekwisha maliza chuo, hata kwa ambao wapo kazini, connection ni muhimu sana. In this life we live, we depend on each other. Interaction yetu ina matter sana katika success. Hakuna mtu ambaye anaweza kusucceed alone. Unahitaji kuwa na connection. You are at the university, tengeneza connection na watu walio nje ya university. Upo kwenye kazi, kwenye ofisi fulani, tengeneza connection na mtandao. Na siku hizi tuna social networks zinatupa nafasi za kuwa na mitandao, kuwa na connection. Mitandao kama LinkedIn, inakupa nafasi ya wewe kujua na kujitambulisha kwa wengine juu ya kile kitu unachokifanya na kufahamu wengine wanafanya nini na kupata experience zao. Connection inakupa nafasi ya kupata taarifa za haraka na fursa mbalimbali ambazo unaweza ukazi apply kwa ajili ya kuapply for a better job. Hizi connection ndio zinaweza zikakupa chance hata ya kuwa bora zaidi, kwa sababu unakutana na watu wa aina tofauti tofauti. Hudhuria kwenye events za watu, hudhuria kwenye events za mashirika tofauti, tembelea maofisi mengine. Connection hizi zinaweza zika add value. Mtu ambaye anajifungia nyumbani tofauti na mtu ambaye anatembea. Anayetembea anakutana na mambo mengi, anakutana na fursa nyingi, anakutana na experience tofauti tofauti. Jambo la saba, sitaki kukuchosha. Usichague sana kazi. Kuna tabia ya wanachuo. Umemaliza chuo unataka kazi ile ile uliyosomea, lakini kumbe kuna chance nyingine, kuna kazi nyingine ni kwa ajili ya kukujengea wewe msingi, ili kutoka hapo ndio uweze kuvuka kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo usichague sana kazi, kubali manyonge, makuu yatafuata. Experience matters. Tunahitaji kurun maisha kuliko kuwa dependent, kuliko kuwa na madeni, kuliko kuhangaika, kuliko kuzurura. Ni afadhali ukaanza na kazi yoyote, hata kama si ya hadhi sana kama uliofikiria wakati unasoma, lakini ukianza nayo hiyo itafungua milango kwenda hatua nyingine. Yes, watu wote wanaofanikiwa sana huanzia chini. Hebu kama wewe msomaji wa Biblia, mkumbuke Daudi alikuwa anachunga ng'ombe, akakubali, akasema yes, mimi ni shepherd, mimi ni mchungaji wa ng'ombe. Lakini baadaye Mungu akamteua akaja kuwa mfalme. Katika hiyo hiyo kazi ndogo huwezi kujua ukateuliwa, baadaye unakuja kuwa mkurugenzi. Kwa nini? Kwa sababu hatua ndogo ndio zinatupeleka kwenda kwenye makuu. Ndugu, naimalize kwa kusema hivi, ndoto yako itatimia tu, ila cha msingi uwe unafahamu kwamba kufikia ndoto ni hatua. Leo nimeona nikushirikisha haya mambo ili kabla hujamaliza chuo na wakati umeshamaliza chuo usipate stress, ujue kwamba kweli kuna tatizo la ajira, ujue kwamba natakiwa kujiongeza, ujue kwamba natakiwa kurelax, ujue kwamba ninaweza kuifikia ndoto lakini nikiwa na sustainability na nikiwa nina nini, nina positive mind towards the stage of life I am in. Mungu akubariki sana. Tuonane tena.